Naam. Kwa hiyo kwanza tuna nukuu maneno ya nani? Ya Azazili. Hapa bado haja kwa Ibilisi, bado kwenye bustani, yeye anazunguka bustani lile anakotaka, anamwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na malaika, lakini ameona tu hapa kuna huyu bwana katengenezwa, huyu kaumbwa huyu, lakini haja kuwa na uhai, haja kuwa na uhai. Analiambia dongo hili ambalo ni baba yetu Adam, iwe ikiwa Mwenyezi Mungu atakutengeneza ukamiliki wewe, kisha Allah ajalie eti unihukumu uwe kiongozi juu yangu, nitakuasi. Sasa inakuwaje iwe mtu anasema mimi na wanyama wangu wazuri wanasikia hataki uchafu, wakati baba yao alimwasi baba yetu? Anakuwa vipi rafiki adui wa baba yako? Au anakuwa vipi rafiki mtoto wa adui yenu? Maana rohani, subiani, majini wote ni watoto wa Ibilisi, ni wafanyikazi wa Ibilisi, ni kampena wa Ibilisi. Hawa wote, mtu apagawe rohani, apawe subiani, sijui ana nini ana nini, yule ni kampena wa Ibilisi, ni mfanyikazi wa Ibilisi, anafanya dawa kumkusanyia Ibilisi watu. Kwa hiyo ikiwa yule kiongozi wao, mzazi wao, anamwambia mzazi wetu, baba yetu, ya kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu atakufanya kiongozi kwangu, mimi nitakuasi, na Mwenyezi Mungu akinifanya mimi kuwa kiongozi wako, Allah Subhanahu wa Ta'ala akinifanya mimi kuwa kiongozi wako, basi nitakupotosha, nitakupotosha. Hii ni kauli ya Azazili huko kwenye bustani, bado Adam yuko singizini, hajatoa roho. Wa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim tunasema lamma sawwara Allahu Adama, pale Mwenyezi Mungu alipomtengeneza sura, yani alipomuumba lile umbo Adam, Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam fil janna, kwenye hilo bustani, tarakahu mashaa Allahu an yatrukahu, Mwenyezi Mungu umbile lile aliliacha kwenye bustani kwa muda aliotaka kuliacha, halina uhai, alitengeneza kaliweka awama na adid, miaka mingi. Ibilisi akawa analizunguka umbile lile, atazama huku akizungumza maneno haya tulitangulia kuyasema. Fajala Iblisu yatifu bihi, Ibilisi akawa jengo lile na shepu ile ya baba yetu Adam anaizunguka, yandhuru mahu, anatazama, kwani dude gani hili, ni nini hii? Falamma raahu ajwafa au ajwaf, alipotazama umbile ile akalipata lina tundu, lina jaufu, anaweza akaingia huko kutoka huku. Arifa annahu khalqun khalqan, aligundua kwamba hapa kuna kiumbe kinaumbwa. Hili sio dongo tu bure bure, hili kuna jambo linakuja hili. La yatamasaka, mtu anasema aligundua Azazili kwamba hiki ni kiumbe kinaumbwa, lakini kiumbe hiki la yudhbitu nafsahu, hakiwezi kujitegemea chenyewe, ni kiumbe lakini dhaifu hiki. Hili zamani Azazili alitambua kwamba hichi kinachotengenezwa hapa ni kiumbe, lakini hakiwezi kujitegemea chenyewe kwa chenyewe, ni lazima kuna vijambo jambo huko ndo kiishi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa khuliqa al-insanu dhaifa, na mwanadamu huyu aliumbwa akiwa dhaifu, mnyonge, hajiwezi. Ndio pale unakuta akaumwa na kichwa kidogo, tayari dunia kwake imebadilika. Akachomwa na mwiba, tayari maisha yamebadilika. Akakungwaa jiwe kukucha ukatoka, tayari hamu ya dunia inakatika. Akakosa senti, tayari anakata tamaa. Akagonjeka wiki moja, tayari anakata tamaa. La ya tamasa, kiumbe ambacho kwamba ni kinyonge mno. Falamma nafakha Allahu fi Adama ruha, sasa step ya pili, Mwenyezi Mungu alipomvivia Nabii Adam roho, Wa amara almalaikata bisujudi lah, kisha akaamrisha malaika kwamba msujudieni huyu Adam. Sasa tushamtia roho, sujuduni kwa ajili yake, hishmatan wa takrima, ebu mpatieni heshima huyu. Wakana Iblis, na wakati huu Ibilisi yataabadu llaha maa almalaikati samaa, akimwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wa mbinguni. Ibilisi yuko huko ndani huko, pia yeye anamwabudu Allah, wakati huo akiitwa Azazili, haja kwa Ibilisi. Fashamalahu al-amru, jambo la kusujudu likamkusanya hata yeye, maadamu yuko pamoja na nani? Na malaika. Haikuwa na haja Mwenyezi Mungu ambaye malaika sujuduni na wewe pia sujudu. Kule kuambiwa nyinyi malaika sujuduni, maadamu yule Azazili yuko ndani ya safu za malaika, alitakiwa kufanya nini? Kusujudu. Mfano katika sheria za nchi, inapokuwa bendera inapandishwa au inashukishwa, ukiwa maeneo yale ukisikia ile filimbi unataka kufanya nini? Usimame, si ndio? Lakini wewe na mimi useme wale maaskari ndio wasimame, na sisi haituhusu ile. Na uko pale maeneo unasema fanya nini? Kule kusimama haikukuhusu kwa sababu wewe si askari mwenye kushughulikia pale, sawa? Lakini ile filimbi inapopigwa uwe na ashiria askari na asiye kwa askari maeneo yale fanya nini? Asimame, ima bendera ipande au ifanye nini? Ishuke. Sasa mimi na wewe tuseme wanairuhusu ile, ushike barabara wewe uende zako, utapita salama pale? Lazima utachukuliwa hatua, si ndio? Sasa Ibilisi alipokuwa wameamrishwa malaika kusujudu, yeye akajifanya kwa jeuri zake na viburi vyake, bwana, hili jambo mimi hapana. Na wakati huo jambo la sujud ilikuwa hata yeye limemkusanya awe ndani katika malaika sujudu. Walakin taadhama fi nafsihi, alijitukuza ndani ya nafsi yake kwamba mimi siwezi sujudia huyu. Wastakbara, na akawa na jeuri ndani yake na kiburi. Wa aba sujuda li Adama, akakana kusujudu juu ya Adam alayhi salatu wassalam. Akaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul A'raf. Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu anamuuliza huyu jamaa, anamuuliza nini? Anamuuliza katika aya ya 12, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, wewe bana, wewe jambo gani limekukataza limekuzuia kusujudu wakati mimi nimekuamrisha? Na huko Allah amewaambia malaika, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Na pale aliposema Allah kuambia malaika sujuduni kwa huyu Adam, wakasujudu wote malaika, ila Ibilisi akakataa na akawa miongoni mwa kina nani? Makafiri. Kwenye Qur'ani hiyo hiyo Sura Al-A'raf anamwambia sasa, ma manaka, jambo gani limekuzuia an tasjuda alla tasjuda idh amartuka, jambo zima la kusujudu wakati nimekuamrisha. Bimaana ile amri ya malaika hata yeye alikuwa yupo ndani asujudu. Hebu isikilize jawabu yake bwana huyu, anamwambia nini Allah tabaraka wa taala? Qala ana khairun min, ya Allah, mimi ni bora kuliko huyu. Nani kamwambia yeye bora? Mwenyezi Mungu. Allah alimtangazia kwamba ni bora? Yeye mwenyewe kwa sababu ya kiburi akajiona kwamba mimi bwana ni bora minhu, kuliko ni huyu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, kwa sababu mimi Allah uliniumba kwa moto na huyu jamaa ukamuumba kwa udongo huyu, mimi ni bora. Kwa hiyo ubora wake yeye aliodai ndio anadai kwamba umemzuia kufanya nini? Kusujudu. Natasaal, hebu tujiulize, au huwa khairun min malaika? Je, yeye alikuwa ni bora zaidi ya malaika? Ni bora zaidi ya Jibril?
Ni bora zaidi ya Mikail? La, walakin taadhama fi nafsi, alikuwa na jeuri na kujibosisha ndani ya nafsi yake, wastakbara, na akawa na kiburi. Kwa hivyo kule kujiona mtu ni bora zaidi ya mwingine, hii ni sifa nani? Ya Ibilisi. Kule mtu kuwa na kiburi na jeuri ni sifa nini? Ya Ibilisi. Anatakiwa Muislamu au mwanadamu aziepuke sifa hizi mbaya. Ataniambia hewa utaambiwa nini? Kwa hiyo akadai haya huyu shaitani kwa Allah tabaraka wa taala. Alipoasema haya, Mwenyezi Mungu akamwambia fahbit minha, sasa ikiwa wewe unadai haya unaoyadai, ebu shuka kwenye hili bustani, toka hapa. Fahbit minha, hapa ulipokuwa nimekuweka toka. Hii ni jaza kwa wajeuri, hii ni jaza kwa wenye kiburi, hii ni jaza kwa watu wanaojiona bora zaidi ya wengine, ni kutolewa kwenye rehema za Allah tabaraka wa taala. Anaambiwa fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha, toka shuka kwenye hili bustani, kwa sababu haukuwa kwako kwamba ni sawa wewe kuwa na jeuri ndani ya bustani hii, haikuwa sawa. Fakhruj, anaambiwa tena, kauli narudi, shuka, kisha anaambiwa tena toka. Innaka minas saghirin, wewe ni katika wale watu wa chini kabisa, hawana maana. Kwa hiyo mtu akiwa na kiburi, mtu akiwa na jeuri, akajiona yeye ni bora zaidi ya mwingine, huyo anakuwa minas saghirin, ni katika watu nini? Duni. Kwa sababu atawadhu, kule kunyenyekea, man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah, atakayekuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anamnyanyua, anamweka mtu muhimu katika jamii. Kwa hiyo Ibilisi anakosa fadhila zote alizokuwa akizifanya mpaka akawa ni Azazil, akiabudu pamoja na malaika, kwa sababu ya jeuri, kwa sababu ya kiburi. Akaambiwa toka, innaka minas saghirin, wewe ni katika watu duni kabisa. Sasa ilipofikia hatua hii, sio pia basi acha rudi nyuma, basi nitake msamaha. Anamwambia tena Allah, andhirni ila yaumi yubathun, Allah nakuomba, hebu niate, nipe muda mimi mpaka siku ambayo watafufuliwa hawa. Kwa nini anaomba huu wakati? Kwa sababu yale maneno yake, la in sulta alayya la asiyannaka, ikiwa wote kwa kiongozi wangu wewe ambaye huna roho sasa hivi nitakuasi. Wa in sultu alayka la ahlakannaka, na kama mimi nitakuwa kiongozi wako bwana nitakupotosha. Maneno yake haya bado anayo kwenye moyo wake na ubongo wake. Ili ayatimize haya, anaomba wakati, inahitaji muda. Namwambia Allah, andhirni ila yaumi yub'athun, Allah nipe muhula mpaka siku afufuliwa hapa. Kwa nini ikaja kalima yubathuna wakati Adam yuko peke yake? Kwa sababu Adam alijua atakuwa na kizazi huyu, atakuwa na wenzake huyu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nipe muhula mimi mpaka siku ambayo watafufuliwa, sio watakufa, mpaka siku watafufuliwa, nipe muhula nikae nao. Huyu ndiye yule watu wanadai mie na mnyama wangu mzuri, kwa sababu wale marohani wanachukua juti kwa huyu, wewe nenda kafanye hili, wewe nenda kafanye hili, wewe muoteshe mtu adhana na si mswaliji, wewe muoteshe mtu kusoma Qur'ani na ajui Qur'ani. Yaani eti mtu Qur'ani yake asome usingizini, lakini akifungua Qur'ani hivi haioni. Ingekuwa hii Qur'ani inapatikana kwa kuota hii, basi ningefundishwa hii, tungelala tukaiota sote sisi. Kilala wasoma Qur'ani yeye. Ni si unaona wana wangu ni mzee ustadhi, kwa sababu akilala wana adhini. Adhini sana, lakini adhana yako ni batil. Kwa nini adhana ikianza msikitini uende? Una adhini yako ya usingizini. Adhana imewekwa kwa siku mara tano, tambiha lilghafil, kumtanabaisha aliyegafilika.
Ajue kwamba nyakati za kumsujudia Allah zimefika. Hapana, wala sio kitu ya fashion usingizini. Mtu unamwona asali, ana harakati zote za dini, lakini anakwambia mimi wanyama wangu wazuri, anaadhini usingizini, anasoma Qur'an usingizini, kila kitu, anaotaga sehemu za ibada, misikiti, lakini misikiti na yeye baina al-mashriq wal maghrib. Ndugu zangu katika iman, Azazil ambaye tayari anabeba sifa nyingine ya Ibilisi anaomba muhula, anamwambia Allah, andhurni ila yaumi yub'athun, Allah anakuomba wakati mimi niache mpaka siku anapofufuliwa. Allah akamwambia innaka minal mundharina, wewe ni katika wale wanaoachwa, basi utabaki. Haya, muda tumekupa. Kwa nini anataka muda huu na Allah amempa? Kwa nini? Sasa alipokuwa anajua Allah kashanipa wakati huu na Mwenyezi Mungu la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu abadili ahadi zake, abadili. Ikiwa Allah amekadiria niishi miaka 60, wallahi roga unavoroga mimi nitaishi miaka 60, kwa sababu Allah abadili. Ikiwa Allah amejalia, amepitisha kwamba huyu bwana ataishi maisha ya aina fulani, mtu aende mbio atakapokwenda mbio, lakini hawezi badilisha hali hiyo. Iliyokuwepo ni mitihani tu, tamhisan lilmuminin, kuja kuwafanyia ukaguzi waumini, mitihani tu. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, na hayo masiku ya dunia ni masiku ambayo tunazungusha kwa watu, baina ya watu. Waliya'lama Allahu alladhina amanu minkum, ili Mwenyezi Mungu awakague wale waliokuwa na imani kati yenu. Je, utaikataa ramli kama alivyoikataza Mtume? Utakataa masaili ya talasimu na mijarabati kama alivyokemea Mtume? Tunasema atamaima watiwala shirki. Tamaim au tamima, mahirizi hayo, matalisimu hayo na mengineyo yanayofanana haya, watiwala na tiwala. Tiwala maana yake tahbibi mar'ati ala zawji au zawjiha au zawjatun ila zawji, ni kumpendezesha mwanamke mumewe kwa njia za kishirikina, au mwanamume kumpendezesha mwanamke kwa njia za kishirikina. Libwata hili husema kwa lugha za kileo. Ikawa mtu yuko mbioni, mara atia vijidawa kwenye unga, kwenye chai, mtu anywa aweze zezeta. Kule nyumbani akienuka wewe unaitika uko uliko, moyo wagutuka. Yaani kile ulipo wamfikiria yeye tu, hata una wakati na Allah tabaraka taala. Ukaitwa na mzazi wako uendi mpaka mke wako aseme. Uombe ruhusa kwa mke wako, yeye ndio atakao kuomba ruhusa wewe kwenda kwao, sio wewe uombe ruhusa wewe kwenda kwenu. Wewe ni taarifa tu, wewe unatoa taarifa. Muislamu mwanamume anatoa taarifa, haombi ruhusa. Sijui inaeleweka hii. Anatoa taarifa kwa mke wake, mke wangu mimi kutoka salatu alfajiri nitaenda nyumbani kumwangalia mzee, nitaenda nyumbani kumwangalia mama. Hii ni taarifa, sio ombi. Kwa hiyo akisema sawa, sio sawa, wewe ushatoa taarifa. Anakuja mtu akustari sana, fanyaje mke wangu hataki niongeze. Nimeomba ruhusa tena hataki. Wewe ulitoa taarifa ama uliomba ruhusa? Muislamu anatoa taarifa mwanamume ama anaomba ruhusa kwa mke wake. Muislamu wa kiume anatoa taarifa, aombi ruhusa. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhin wa bima anfaqu fasalihatu qanitat, mpaka mwisho hizo aya. Kwa ndugu zangu Waislamu, Azazil tayari kashabadilika, anaitwa kwamba sasa ni Ibilisi kwa sababu alikataa amri ya Allah tabaraka wa taala. Alipoona ishakosa, anamwambia Allah, andhurni ila yaumi yub'athun, Allah nipe muhula mpaka siku tunafufuliwa. Akamwambia fa innaka minal mundharin, basi wewe ni katika wale walioachwa muda wanao, kaa ishi.
Kwa hivyo Ibilisi kutoka siku hiyo mpaka leo mpaka kesho kutwa mpaka kiyama ifike, yeye yuko hai mpaka siku maalum, ila yaumi waqti maalum. Kuna siku yake maalum ya kuondoka hii dunia, pia yeye aonje mauti. Hii Allah amemwekea, na ni baada ya wanadamu kuisha duniani wote. Alipoona kwamba kashapewa muhula, akapewa muda, akasema kumwambia Allah, fabima aghawaitani, ya Allah, kwa ile njia au sababu iliyopelekea wewe kunipotosha. Yani ule upotofu anadai kwamba Allah nikamsababishia ule upotofu, anaegemeza kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye sababu, bimaana huyu Adamu usingemleta huyu mimi nisingepotoka, la kwanza. Au Allah usingetaka mimi nikuwe mpotofu nisingepotoka, la pili. Fabima aghawaitani, kwa ile sababu uliyopelekea wewe Allah kunipotosha, ikawa sasa mimi nimekosa kila kitu, si ni Adam ndio sababu? Sikiliza, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawaketia wao Adam na watu wake na vizazi vyake vyote nitawaketia katika njia yako iliyonyooka. Ile njia iliyonyooka mimi nitaiketia ile, iwe na kona kona, isiwe straight. Mtu akishafika pale mbele anapata barabara ina upogo ile, asipite pale. Thumma la atiyannahum, baada nikishawekea ukuta mbele yao kwenye njia yao hii ya tauhid al-khalis, ya kumwabudu Allah peke yake, nikishaweka huku matatizo, sasa pia nawapata huku pambezoni mwao, huku mbele hakupitiki na huku ubavuni pia niko naleta vijambo jambo hatari hatari kabisa. Thumma la atiyannahum, kisha nitawaendea wao, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao. Kona zote hizi nitaziendea juu yao, kila sehemu nihakikishe kwamba wanakosa utulivu, wanakosa amani, wanakosa kutulizana kwenye imani sahihi. Mara mtu anaona bwana, hii kuswali peke yake hii itakuwaje? Hii mambo yameharibika bwana. Wala tajidu aktharahum shakirin, na Allah utawapata wengi si wenye kushukuru, si wenye ibada, sio wenye dini. Hapo nitawazuga kweli mpaka Allah utawapata wengi wao wanatoka kwenye twaa, kila mmoja anatoka mbio kwa sababu ni pagumu hapo. Maneno haya Mwenyezi Mungu anayanukuu ndani ya Qur'ani ikiwa ni maneno ya sheitani. Hebu tuangalie Mwenyezi Mungu anamjibu nini huyu bwana. Vitisho hivi Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Fakhruj, qala khruj minha. Anamwambia bana, hii sikiza, toka. Haya yote tunazungumza kwa kutawafanyia hawa Adam na watu wake na jamaa zake na kizazi chake, toka hivyo hivyo. Hamna msamaha hapa, hamna kwamba tutarudi nyuma sisi. Kwa hiyo Muislamu, sikiliza, wewe kumsujudia Allah ni faida kwako, na ukikataa ni hasara kwako. Allah hana hasara yoyote. Lan yanala Allah luhumuha wala dimauha, Mwenyezi Mungu kwenye vichinjo vyenu vya udhi hapati nyama zinazokwenda huko mbinguni wala damu zake, walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah anachokitaka kwetu sisi ni ucha Mungu tu, kuthibitisha kwamba sisi tunamwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa swala zetu, funga zetu hazina tija yoyote kwa Mwenyezi Mungu, faida iko kwetu sisi wenyewe. Ukisali malipo yake ni haya, ukifunga malipo yake ni kadhaa. Allah kawekea mduara, funga hii ni yake, atalipa mwenyewe. Ukitoa sadaka unapata ajira fulani, ukisoma Qur'ani unapata ajira. Zote faida hizi ni zako Allah, hakuna faida yoyote anataka. Innama hi a'malukum usiha lakum thumma uwafikum iyaha, hadithi qudusi huko mwisho mwisho.
Katika hadithi hii Allah anasema haya matendo haya ni amali zenu, tunakuhusieni, kisha tuje tuwalipe nyinyi wenyewe. Kwa hiyo inapozungumzwa tauhid kwamba watu waachane na habari ya rohana subiani, watu waachane na habari za mizimu, watu waachane na habari za albadili, hizi na amali tunaambizana tu. Thumma Allah yuwaffikum iyah, Mwenyezi Mungu atakulipa wewe mwenyewe, wala hakuna mtu mwingine atakayepata hiyo. Ukitengeneza imani yako vizuri, malipo yake ni kwako. Ukisema bana haiwezekani, pia hiyo hasara ni yako mwenyewe. Faman wajada khairan falyahmudillah, atakayetengeneza akida yake kasalimika vizuri, ala fahmi salafi lumma, kwa ufahamu waliofahamu masahaba wa Mtume, kwa sababu sisi tunawaiga masahaba wa Mtume, maneno yao na vitendo vyao waliovichukua kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Atakayekuta kheri mbele ya Allah baada ya kutengeneza Uislamu wake vizuri, baada ya kutengeneza imani yake vizuri, falyahmadillah, tunasema huyu mtu amshukuru Mungu. Waman wajada ghaira dhalika, na atakayepata kinyume cha huu wema mbele ya Mungu, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu illa nafsi yake mwenyewe. Mfano, ili kongamano limetangazwa bila shaka huko, si ndio? Limetangazwa na wakaazi wa sehemu hii wanalifahamu, lakini sina tauhia siria mena usije usije, lakini kutokuja kwako hasara iko kwako, na yule aliyetenga wakati wake, mimi naenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, faida pia ni kwake. Yaani mtu akwambia siendi kwa sababu maono yake anasema wale ni maansari. Hiyo ndizo kauli zinajaa kwenye vinywa vya watu, lakini kinachozungumzwa hapa ni ayat Qur'aniya, ni aya za Qur'ani na hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, ambapo yeye alitakiwa kuhudhuria ili kuzisikia, lakini tu mwenyewe misiwia. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu anamwambia Azazil, wakati huo kushabadilika, anaitwa Iblis, ukhruj minha, toka kwenye hii bustani haraka upesi, madhuman, aliyakuwa wewe ni mkosefu mwenye dhambi, madhuran, tena mwenye kufukuzwa, ambaye hana faida tena, mwenye kusukumwa, hana tena tija kwa watu. Mwenyezi Mungu anamwambia kauli hizi shetani, lama tabi'aka minhum, tena wewe na wale watakao kufuata. Sikiliza sasa, tunakufukuza wewe sasa hivi na yule atakayekuja kufuata sera yako, atakayekuja kusikiliza dawa yako, wewe na wale watakaokuja kufuata mila zako, la amla anna jahannama, tutakwenda kuijaza jahannam, minkum ajma'ina, nyinyi nyote. Wale majini ambao watamfuata Ibilisi na wanadamu watakaofuata Ibilisi wote, Allah anawaambia tutawajaza ndani ya jahannam. Kwa hiyo tukitazama hapa uadui baina ya mwanadamu na sheitani, baidun jadhur, ni uadui ulioanzia mbali huko, na sababu yake ni hii. Allah anaileta ndani ya Qur'ani kwa mapana kabisa. Kwa hiyo ikiwa huyu jamaa na kizazi chake ni adui zetu, inakuwaje leo mwanadamu adai kwamba yeye anao wazuri, wakati Mwenyezi Mungu anatangaza inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Inafikia pahali Mwenyezi Mungu anambia toka wewe na watakao kufuata wote, la amla anna jahannama, tutakwenda kuijaza jahannam, minkum ajma'in, nyinyi nyote. Kisha Mwenyezi Mungu pale pale akamgeukia Adam alayhi salatu wassalam, akamwambia wa ya Adam, na wewe Adam. Huyu jamaa tushafunga mchezo naye huyu, hana tena jambo huyu, tushamalizana naye huyu. Sasa ewe Adam, Kun, ishi, anta wa zawjuka aljanna, wewe na mke wako ishi hapa kwenye bustani sasa. Fakula, na mle nyote, kuleni hapa ndani, min haithu shituma, kwenye kona zote mtakazo, huku huku tembeeni mle hapa ndani, hamna tatizo. Wala taqraba hadhihi shajara, lakini msiukurubie huu mti, fatakuna min adh-dhalimin, musije mukawa katika madhalim, kama alivyokuwa yule jamaa tulimstopisha. Baada ya Azazili kustopishwa hapa na kuambiwa sasa toka kwenye bustani hii, Allah akamgeukia Adam alayhi salatu wassalam, ewe Adam, ishi kwenye hili bustani wewe na mke wako, na mle kona zote za bustani hii, lakini hapa kuna jambo msilifikie hapa, msije mkawa katika nini? Madhali. Tukirudi katika Suratul Kahf, ikiwa bado tunasimulia haya ya uadui wa sheitani juu ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya 50 kuendelea katika Suratul Kahf anasema, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama, na pale kipindi kilipofikia tukasema sisi kuwaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa, wakasujudu isipokuwa nani? Ibilisi. Kana min aljinni, kwa sababu huyu alikuwa ni katika majini. Fafasaka an amri rabbi, akaikana amri ya Mola wake, akaikataa amri ya Mola wake. Anauliza sasa, afatattakhidhunahu, sasa nyinyi watu mnamchukua huyu Ibilisi wa dhurriyatahu, na kizazi chake. Mwenyezi Mungu sasa hapa anakusanya marohani, subiani, sijui jini makata, wao na jini simba, wao sijui na nini nini. Hakumbakisha peke yake kwamba Ibilisi, nyinyi watu mnamchukua Ibilisi na kizazi chake. Rohani ni kizazi cha nani? Cha Ibilisi. Subiani kizazi cha nani? Cha Ibilisi. Kwa hivyo jamaa zetu wanaodai wana marohani na subiani, hawa wana vizazi vya shetani. Allah anatuuliza, hivi mnaochukua Ibilisi na watu wake na kizazi chake auliyaa min duni, kwamba sasa ndio vipenzi vyenu, wasimamizi wenu kuliko ni mimi Mola wenu. Kuna mlinda boma, kuna mtengeneza uchumi, kuna mlinda ukoo, wamewekwa hawa marwani wa ukoo hawa kutoka babu tuko nao wenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa Mwenyezi Mungu anauliza baada ya huyu bwana kuikataa amri ya Allah kwamba asujudie baba yenu Adam, nyie ndio leo mmekuja mnamchukua yeye na watu wake na kizazi chake auliyaa min duni, kwamba sasa ndiye msimamizi wenu, ndiye mwalii wenu, ndiye mfanyi mambo yenu hayo kuliko ni mimi Allah msimamizi wenu na Mola wenu, muumba wenu. Wahum lakum aduwwun, na wao kina nani? Ibilisi na kizazi chake kwenu nyinyi aduwwun, ni adui. Sasa hapo Mwenyezi Mungu hakumbakisha Ibilisi pekee yake kwa adui wetu, akamchukua sheitani Ibilisi kwanza na kizazi chake chote. Wahum lakum, na wao na kwenu nyinyi adu ni adui. Kwa hiyo hakuna mnyama mzuri. Hii ni Qur'an ama shekhe ni masuhi aya, ni katika zile aya zilizofutwa hizi zikaja zingine bora yake. La, ni aya zilizobeba akida hizi, ni aya zilizobeba imani ya Muislamu hizi. Anauliza Allah, sasa nyinyi watu, huyu jamaa ni katika majini, huyu Ibilisi aliamrishwa na Allah tabaraka wa taala asujudie baba yenu Adam, akakataa. Alipokataa, sasa nyie leo mnamchukua yeye na kizazi chake kwamba ndio msimamizi wenu. Wahum lakum aduwwu, huyu msimamizi wenu, basi kumbukeni adui wenu huyu.
Yaani unamweka askari pale kwenye geti lako pale, unakwenda unachukua askari G4S ama askari polisi unamweka labda kwa sababu labda una senti nyingi, kumbe yule mweka si rafiki yako ndani. Sasa anakwenda Muislamu au mwanadamu huyo anavuka mpaka, anabwaga shamba rahani ama anauza shamba lake moja, anavuka mpaka huyo anakwenda kuchukua majini huko, anaenda kuanua maadui zake awalete nyumbani kwake. Mwisho wa siku anapata binti yake haolewi, anapata kijana wake hawezi kuoa, au ameolewa lakini hapati kizazi kwa sababu amekabidhi majini. Zile ni kafarati, ni mikataba wanaandikiana, bwana nitakupatia wanyama hawa, lakini kuna nini? Wana vitu lazima wafanyiwe, sio vingine. Akija akisema mimi sasa hivi nataka huyu, ni huyo. Sasa Mwenyezi Mungu anamuuliza mwanadamu yeyote, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, hivi sasa leo imekuwaje huyu ambaye alikataa amri ya Allah tabaraka wa taala, na nyie mmekuja mnamchukua yeye kwa ni kipenzi chenu na msimamizi wenu kuliko ni mimi Mola wenu? Wahum lakum aduwwun, na yeye na watu wake ni adui zenu. Bisa lidhalimina badala. Aya hii inamalizia na hapo ya kwamba wallahi madhalimu wamejichukulia mbadala muovu, wamebadilisha kumweka Allah kando, wakachukua badala nyingine, lakini hiyo badali yao ni mbovu. Sio kwamba amebadili akasema labda, yani wanamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, wanakwenda kumchukua Ibilisi na vizazi vyake. Hii ni badali mbovu wamechukulia mwanadamu. Hii ni badali mbovu. Kwa nukuu ya aya anasema ma ashhadtuhum, hawa mashetani hawa, hawa marohani hawa, hawa masubiani hawa, na huyu Ibilisi mwenyewe, ma ashhadtuhum khalqa samawati, sikuwaweka mashahidi hata mimi kwamba wakati naumba mbingu hawa, sikuwashuhudisha hawa, bimaana hawana wanachokijua kwenye mbingu yangu hawa, mwenyewe peke yangu kaiumba na mikakati yake na mambo yake, hakuna ushahidi juu ya hawa. Wal ardhi, wala sikuweka mashahidi wakati naiumba ardhi, kwamba mimi jamani natengeneza ardhi itakuwa kadha wa kadha, hawa walikuwa hata si mashahidi zangu hawa. Wakati Mwenyezi Mungu alipoiumba dunia, alipotaka kuiumba dunia, cha kwanza aliumba kalamu, akaiambia kalamu uktub, e kalamu andika. Kalamu ikamuuliza Allah, wa madha aktub, niandike nini ya Allah? Kalamu ikaambiwa na Allah, uktub maqadira alkhalqi ila qiyami saa, andika mipango ya maisha ya viumbe vyote mpaka kiyama kisimame. Fajara alkalam, kalamu ikaanza kuandika kwa hukumu ya Allah tabaraka wa taala na amri yake, ikaandika kuandika viumbe vyote maisha yao, majini, wanadamu, malaika, kila kitu kaandika. Hii ndio kiumbe kitu ya kwanza kuumbwa, kalamu. Kwa hiyo ikiwa leo anakuja mwanadamu anapoteza mwelekeo kwenye dini yake kwa sababu ya mashakili ya dunia na kujichukulia majini kwa kufanya ndio wasimamizi wa maisha yake, huyu amechukua mbadala mbaya mno. Anasema ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard, sikuwashuhudisha mimi hawa uumbaji wangu wa mbingu wala ardhi, wala khalqa anfusihim, wala hata wao wenyewe wakati nikiwaumba sikuwashuhudisha, niliwaumba tu. Wama kuntu muttakhidha almudillina abuda, na mimi wallah si mwenye kuchukua madhalimu waliopotea kwamba eti ni wasapota wangu, kwamba eti ni sapota wangu. Kwa kama Muislamu au mwanadamu atamchukua shetani amfanye ndio sapota wake wakati yeye mwenyewe kapotea, yeye mwenyewe hana lake jambo, inakuwaje hali hii? Tunauona uadui baina ya mwanadamu na shetani.
Nikimalizia na aya za mwisho katika sura Taha, Mwenyezi Mungu anapoleta nukuu juu ya sheitani, anapozielezea aya hizi, alipomuumba sheitani, naam, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Hizi aya zilikuwa hapa na alama kisizioni, tuziache. Uadui baina ya sheitani ulianzia huko nyuma tulikosema. Nabii Adam ambaye ni baba yetu sote, anaamka hivi anampata Ibilisi tayari kamtoleaga mishipa shingo kwa uadui mzito. Tumeiona sababu yake, namna Mwenyezi Mungu alivyoileta ndani ya Qur'an. Miongoni mwa ayat alipokuwa sasa kashalaaniwa huyu bwana, kashafurushwa huyu bwana, kamwambia Allah, rabbi bima aghawaitani la uzayyinanna lahum fil ard wala ughwiyannahum ajma'in. Ikiwa huyu Adam ndio sababu ya mimi kunipotosha na kuyakosa yote niliyokuwa nikiyafanya huko mbeleni, nami nitawapambia kwenye dunia. La uzayyinanna lahum fil ard, nitawatengenezea mitego kwenye dunia. Wala ughwiyannahum ajma'in, alafu kwa mitego hiyo nitawapotosha wote, nitawaangamiza. Watazyinihi huna yakunu biwajhaini, na pambo lake Ibilisi hapa kwenye hii dunia linakuja kwenye njia mbili. La kwanza, imma bifili almaasi, ima Ibilisi akupambie wewe au mimi kuyatekeleza madhambi. Yale maasi yawe yana ladha, yanavutia, yanapendeza, tuna enjoy kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na kweli leo tazama wale ambao kwamba wameoana kisheria, wameoana kinini? Kisheria, huenda kwenye ile ndoa wanapitia misukosuko tofauti tofauti, mpaka mtu anarudi pahali, bwana, afadhali ningekaa kaa bado nikawa siku nyingine, akatamani mtu ubachela wake. Lakini huyu huyu ambaye kwamba amekuwa msumbufu sana kwenye ndoa ya sheria anapatikaniwa anaishi kwenye nje ya ndoa. Kwenye nini? Wanakaa tu wenyewe waje wana, lakini wanasaidiana, wanahurumiana, wanafanya kila kitu pamoja, wanapendana, mapenzi mazito. Nje ya nini? Huyu akienda akilimia huku akipata shilingi 200, huyu anaenda anauza mahamri huku anakuja shilingi 50, wanachanganya, wanapanga maisha. Wazinifu hao, si ndio? Wanalala chini, wala hakuna anayelalamika tena, wanapendana sana hapo chini hapo. Lakini wewe ulioa, hebu rudi pale nyumbani, ndugu yangu, mwambie ahali yako, bana, leo mambo si mazuri, una akiba gani huko? Kwa kuna uwezo, kuna uwezo gani? Nilikuwa huna uwezo, kwa nini ukao? Si ndio? Lakini wazinifu wanaambiana haya, nilikuwa huna uwezo, kwa nini ukachukua tukae pamoja? Wanaambiana? Hawaambiani. Iblisi ametia ladha kwenye ile zinaa, ameiweka kwenye mfumo ambao kwamba inavutia kwa wale wanaoishi nayo, na ikaja kuonekaniwa ndoa ni sehemu ya adhabu, sio sehemu ya furaha. Mimi siko tayari kuolewa, mimi labda tukae tu hivi. Hayuko tayari kufanya nini? Kuolewa. Au mwanamume naye, mimi sasa sijajipanga.
Hujajipanga, mbona unataka mwanamke na hujajipanga? Ikiwa ni hadithi ya Mtume ya maashara shababi man istataa minkum albaata falyatazawwaj, enyi vijana mtakapokuwa mmoja wenu amefikia uwezo basi na aoe. Hivi tunafikiria ile baa iliyokuja pale maana yake nini? Tafsiri mashekhe, albaa maana yake quwwatu jimaa, ni nguvu za kuhimili tendo la ndoa, sio pesa, sio nini, sio pesa, sio kibarua, kwa sababu senti na vibarua na biashara zote hizi ukishatoka Allah anakuzuku. Albaa fi hadha alhadith quwwatu jimaa, uwezo wa kusudiwa hapa ni nguvu za kutekeleza tendo la ndoa. Inaashiriwa hata kama mtu senti anazo, lakini hii shughuli hawezi, afai kuoa Kiislamu, hafai. Afai kufanya nini? Wa in yakunu fuqara yughnikum Allahu min fadli. Lakini vijana kama ni mafukara oweni, Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Mimi bado bana panga panga bana, mbona wazini basi? Unaweza kuacha shilingi 300 nyumbani kwa mke wako uliyemuoa na ikatosha. Ikafanya nini? Ikatosha kwa baraka za Allah tabaraka wa taala. Lakini hebu wale wazinifu wanawaka shilingi 300. Yeah. Yaani mmekwenda date wenyewe wanavyosema, wameenda kwenye date, wametoka outing, alafu outing yote inaisha unamaliza na 300. Naam, hiyo ni jambo aliwi. Kwa ndugu zangu Waislamu, nikimalizia katika hilka hii ya kwamba Ibilisi anamwambia Allah, la uzayyinanna lahum fil ardi, hawa watu hawa maadamu ndio sababu ya mimi kuangamia, kuyakosa haya niliyokosa, nitawapambia kwenye ardhi. Kuyapamba kwenye ardhi ni yale madhambi ya weladha. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wa imma bishaghalihim bizinati dunya an fi'li taa. Pambo la pili ni kuwashughulisha wao na dunia juu ya kutekeleza nini? Taa. Ikawa mtu yuko bize na dunia, anakosa fursa ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema yati ala unasi zaman, zitakuja nyakati kwa watu huko, himmatu ahadihim, itakuwa pupa ya mmoja wao hao watu wakati huo, azwajuhum wa auladuhum, wao kila mmoja uko mbio kuangalia mke wake na watoto wake, hata la dini. Acha akaya hapo apoteze muda, watoto tukasome bana. Sasa watu kujitoa kwamba mimi naenda pahali nikakae nisikize neno la Allah, napoteza muda pale bwana, mimi nina majukumu bwana, nasubiri yako mgongoni mwangu. Utakufa na majukumu yataendelea, kwani shida iko wapi? Na ukishakufa watu wanambuki, hata eda hajamaliza, anafanyiwa booking eda hajafanya nini, haijaisha. Au ukishakufa tu kuna watoto pale pale ulikuwa ukiwalea mwenyewe hata hujui, unaona wako tu wanaonyesha baba zao sasa. Na hilo kasi somo somo kuta. Haya tunayaona, mtu anaonyesha baba yake ule wa asili. Sasa wewe kumbe ulikuwa unafanya vitu vyako hata sivyo. Bwana mmoja alikuwa ni mwanajeshi maeneo ya Mtongwe, ana watoto bwana takriban 4. Amegonjeka siku moja, anafika hospitali, daktari anatazama, anaona huu ugonjwa aliokuwa nao huyu bwana hata kuzalisha sidhani kama anaweza. Namfanyia vipimo magonjwa yale aliokuja nayo na vipimo zaidi, kisha akamuuliza, hivi una mke? Eh. Una watoto? Eh. Wewe bwana uzalishi, vipimo vyetu vinasema ufanye nini? Huna pawa, mbegu zako hazitoi mtoto hata zikatoka kwa jagi. Na watoto wanne nyumbani. Sio hapa. Hakadha al-umur. Sasa ikiwa Waislamu watakuwa wanapoteza muda wao kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu ya wake zao, wanaacha amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kulingania dini ambayo Mtume anasema la ta'muranna bil ma'ruf Wala tanahawuna 'anil munkar au la yushikanna Allaha bi'iqabi min 'indihi fatad'unahu fala yustajabu lakum. Hivi mtaacha kazi ya kuamrisha mema, mseme nyie mko bize na maisha yenu, na mtaacha jambo zima la kukataza maovu kwa sababu eti ya watoto wenu na wake zenu, au Mwenyezi Mungu awamwagia adhabu kutoka kwake, kisha mwenue mikono ya Rabbi ya Rabbi, kisha msijibiwe. Ndio hivi leo tunalia uchumi mgumu, mazao hakuna, afya zimeharibika, mtu na majini hawatoki, anasoma Qur'ani hayaondoki. Na wale walimu wa ruqya, nyie mmebeba amana kubwa, chungeni mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikiwa miongoni mwao, matabibu wanaotibu tiba za sheria, wanaosikilizia kwamba wao wanatibu tiba za sheria, waichunge mipaka ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, kwa sababu nyie ni kioo kwenye umma, ni kioo kwenye jamii, nyie ni tajika, munahitajika kwenye majumba ya watu, munakutana na binti za watu, munakutana na wake za watu, munakutana na dada za watu. Chungeni mipaka ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amana hiyo ni amana Allah amewapa, hiyo ni dawa Mwenyezi Mungu amewatawalisha muitekeleze, kwa sababu ruqya imefika leo kwenye nyumba nyingi kuepuka shirki kwa sababu ya ruqya, ambapo muda wa nyuma ilikuwa jambo hili hakuna. Watu makombe tu, nalete mayai visa, lete na zikavu, lete mbegu saba. Lakini saa hii nafikia pahali Muislamu anajua kumbe kusoma Fatiha mtu anasomewa akapona. Faman lam yashfihi alquran fala shafahu ahad, tunasema. Na mtu kama hatosaidika kwenye ponyo la Qur'ani hakuna wa kumponyesha. Hadithi hii ima kaipokea Imam Muslim au Imam Ahmad. Kufikia hapo insha Allah taala tutakomea hapo. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, aturuzuku tauba kabla hatujafa, atupe taufiki ya kutamka la ilaha illa Allah wakati wa maumivu ya kifo, atustiri, atuhifadhi, atusamehe makosa yetu makubwa yake na madogo yake, ya siri yake na dhahiri yake. Ya Allah, tunakuomba utupe mwisho mwema. Allah, tunakuomba utupe mwisho mwema. Allah, tunakuomba utupe mwisho mwema, mwisho ambao ni wenye kutarajiwa na kila mmoja wetu. Allah, tunahitaji fadhila zako. Allah, tunaomba fadhila zako. Allah, tunaomba fadhila zako. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe mpanga ratiba, nataka kuuliza, tutakuwa na muda wa kuuliza maswali Inshallah?
Inshallah. Ah, upo.